Ni siku nyingine tena tunaungana nawe kukuletea muhtasari wa habari kubwa tulizokusanya leo Ijumaa Januari 26 mwaka 2018. Kukuunganisha na habari hizo naitwa Tumaini Msowoya. Aliyekuwa mkurugenzi wa TBC Tido Mhando amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka matano na kuisababishia hasara TBC. Wakili wa TAKUKURU Leonard Swai amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa kuwa Mhando anakabiliwa na mashtaka matano ya matumizi mabaya ya madaraka wakati akiwa mkurugenzi wa TBC. Miongoni mwa mashtaka hayo ni kuingia makubaliano na kusaini mkataba wa kuendesha vipindi kati ya TBC na Channel 2 bila kupitisha tenda ya zabuni ya manunuzi kinyume cha sheria. Tido amepata dhamana baada ya kukamilisha masharti ya dhamana ambayo ni kuwasilisha hati ya mali zisizohamishika zenye thamani ya shilingi milioni 444. Taasisi ya huduma za afya ya Aga Khan Tanzania imeongeza kituo kingine cha afya cha tatu katika wilaya ya Ilala kiitwacho Aga Khan Polyclinic. Kituo hicho ni kati ya vituo 10 ambavyo taasisi hiyo imepanga kuvijenga jijini Dar es Salaam. Akizungumza na vyombo vya habari wakati wa ufunguzi wa kituo hicho Januari 26, mkurugenzi wa afya mtandao wa maendeleo wa Aga Khan Dr. Jess Walvan amesema kituo hicho kimefunguliwa pembezoni ili kuwafikia wananchi wa maeneo hayo. Amesema kituo hicho kina vifaa vya kisasa vikiwemo vya kufanya vipimo vikubwa vya radiolojia na magonjwa mengine ikiwamo moyo.
Tuna msaada sana ya serikali, pia ya afya ya Wizara ya Afya, na tunapenda kuendelea hii collaboration. Ni important sana kwa sisi kama tunaweza kusaidia watu wa Tanzania via the government, serikali, na tunapenda kuendelea hii collaboration na tunapenda kusema asante sana kwa serikali.
Jamii imetakiwa kuachana na dhana potofu kuwa ugonjwa wa ukoma unatokana na kurogwa. Badala yake watu wametakiwa kutafuta tiba mapema wanapoona dalili za ugonjwa huo kabla haujakomaa na kusababisha ulemavu. Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile amesema hayo Januari 26 wakati akitoa tamko la serikali kuhusu ugonjwa huo wakati akitangaza siku ya maadhimisho yake kitaifa yanayotarajiwa kufanyika Januari 28.
Ukoma ni ugonjwa unaoambukizwa na vimelea vinavyoshambulia mifupa, mishipa ya fahamu na huambukizwa kwa njia ya hewa. Hakuna mtu anayerogwa. Ni ugonjwa tu kama vilivyo magonjwa mengine, ni ugonjwa wa zamani sana, ni ugonjwa ambao sasa hivi tulitakiwa usiwepo katika dunia hii, kwa sababu njia zinazotumika kupata ugonjwa zinajulikana, matibabu yapo, na sisi tunahitaji tujenge uelewa ili wagonjwa waweze kuwahi mapema kufika hospitalini kutibiwa na kuondoa sasa ulemavu ambao unatokana na ugonjwa.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukinunua na kusoma magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, utazipata habari hizi na nyingine kwa undani zaidi. Pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukujulisha matukio mengi yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Asanteni.